Mtazamaji, kutoka Busia tuende katika kaunti ya Murang'a ambapo naibu wa rais William Ruto sasa anasema hahitaji usaidizi wowote kuingia Mlima Kenya, huku akisisitiza kuchaguliwa kwa tiketi moja na Rais Kenyatta ni kibali tosha. Kulingana na Ruto, yeye ni msaidizi wa Rais Kenyatta, lengo lake kuu ni maendeleo, kwani mkataba baina yake na Kenyatta ni maendeleo ya nchi. Aidha, wandani wa Ruto wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kumuunga mkono naibu wake Ruto katika kinyang'anyiro cha mwaka ujao. Kennedy Muriithi na taarifa kamili.
Naibu wa Rais William Ruto na wandani wake katika eneo la Mlima Kenya walifika katika kaunti ya Murang'a kupigia debe azma yake ya urais mwaka ujao. Hapa Ruto na wandani wake wakichukua fursa kuwasuta wanaomtaka kushikwa mkono kuingia Mlima Kenya.
Mimi najua ya kwamba kuna watu wana kidogo wako na matatizo wakisikia nimetembea katika sehemu za Kenya, lakini mimi nataka niwajulishe, mimi ni mfanyikazi na nimeajiriwa kupitia kwa kura za wananchi, wakiwemo wananchi wa Gatanga.
Kulingana na Ruto, hahitaji ruhusa yeyote kuingia Mlima Kenya, akidai tiketi yake na Rais Uhuru Kenyatta waliochaguliwa nayo mara mbili ilitosha kumfungulia milango ya mlima.
Mliona pale wakati rais wetu aliapishwa kuwa rais, na mimi pia nilikuwa hapo. Baada ya kuapishwa rais, nikaitwa hata mimi nikaambiwa, wewe kuja hapa, chukua Biblia na useme utasaidia rais. Si mlinisikia nikisema hivyo? Mtu alishakula kiapo, utamzuia afanye kazi ile alikula kiapo afanye kazi?
Awali, Rais Kenyatta alipokutana na baadhi ya viongozi kutoka Mlima Kenya, aliwataka kuweka katika mizani viongozi wote wanaotafuta uongozi, akisema ni lazima watoe taratibu za watakavyofaidika wakazi wa Mlima Kenya.
Lazima nikuje nieleze wadosi ile kazi walinipatia na Uhuru Kenyatta imefika wapi. Mtu akilete ripoti ya kazi ile alipatiwa, kuna makosa, anahitaji ruhusa ya mtu mwingine.
Wakati huo huo, wandani wake Ruto wanasisitiza Rais Kenyatta hana budi ila kumuunga mkono naibu wake William Ruto kwa kusimama naye katika uongozi wa taifa kutoka mwaka 2013.
Tunajua Mount Kenya, mlima hatungefaulu katika uchaguzi wa 2013. Watu wote walituhama wakatoroka, lakini dume moja tu ikabaki na sisi, na hiyo dume ikafanya tukapata 50 plus 1. Kwa hivyo mtu wa kusahau leo aseme hatujui mema tuliotendewa na Hustler number 1, huyo ni mtu ambaye ana akili ndogo kama Warthog.
Aidha, wanasema hawana imani na BBI huku wakisema haiwafai sana.
Nyinyi watu ya BBI, Hustler Nation iko na bigger agendas for this country. We have no time for BBI. Ile time tuko nayo ni ya kuja kanisa hapa Gatura, tunasaidiana kujenga kanisa.
Kennedy Mureithi, NTV.